Kuwaomba mumpe ushirikiano, tuwe wamoja na mwenyekiti wetu na mneki wetu. Ndugu akishikana vizuri, adui hapati nafasi. Niwaombe, hatuna mwenyekiti mwingine wa CCM mkoa huu isipokuwa mtu anaitwa Radwell Mwampashi. Tulikuwa na makundi, tulikuwa na figisu figisu, ni utaratibu wa kawaida kwenye chaguzi. Uchaguzi umekwisha. Na kwa hiyo kama uchaguzi umekwisha, yale makundi yote, sijui kundi la Mwampashi, kundi la Kisa, sijui kundi la Isabela, yote yale yanageuka linakuwa ni kundi moja, kundi linaitwa kundi la Chama cha Mapinduzi. Niwaombe kutoka kwenye dhati ya moyo wangu, tumpe ushirikiano mwenyekiti, tumpe ushirikiano mneki. Kila nikiwatazama kuanzia mwenyekiti, mneki, katibu, hawa viongozi wa jumuiya, mnayo timu nzuri. Hii ni timu ya ushindi. Lakini hayo yatawezekana pale tu sote hapa kama tutashikamana tukawa pamoja, na tusije tukawapa wakati mgumu viongozi wetu tutakapoanza kutawanyika. CCM mimi nina uzoefu nayo kiasi. Katika umri wangu mchache niliokuwa nao nimepita pahala pengi sana. Tunao wana CCM ambao mchana wanakuwa wana CCM alafu usiku wanautamikia. Niwatake na niwaombe, huyu baba ana upendo sana na ameniahidi kwamba atawapenda watu wote, atatupenda sisi sote, hata wale ambao tutakaokuwa tunayasema mabaya pia atatuweka kwenye kapu lake vile vile. Sasa mnataka kiongozi wa namna gani? Ni mtu ana upendo. Mimi nilikwenda Ileje kabla yeye hajapata nafasi hii, akatukaribisha kwenye ukumbi wake, na ukumbi ule wana CCM hatukulipa. Serikali tukitaka kutumia ukumbi ule tunatumia, hatulipi. Sasa mnataka mtu wa namna gani? Ni kwa neema na kudra za Mwenyezi Mungu tumeletewa Mwampashi. Twendeni tukampe ushirikiano wa aina zote. Niwahakikishie sisi kama serikali tunakwenda kumpa ushirikiano 100%. Serikali hii inatokana na Chama cha Mapinduzi. Unaona sisi tunapeperusha bendera na ving'ora saa nyingine vinatuongoza. Tunatembea mule kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ni kikubwa, chama hiki kina msuli mkubwa na kina historia yake jadidu, kina historia mufti, historia kubwa kabisa. Niwahakikishie mimi kama mkuu wa mkoa, lakini pia kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kubadilisha hali ya mkoa huu. Tunakwenda kujipanga, tupeni ushirikiano, tukiwaita naomba muitike, lakini pia sisi kama viongozi, mna jambo mnataka kutoa ushauri, leteni kama ushauri, tulifanyie kazi na tuwaambie kabisa tutakuwa ni wasikivu, kwa sababu nguvu na mtaji wa chama hiki ni wanachama wake wenyewe. Mneki ni mtu wa mikakati, ni mtu wa strategy. Kila nikiangalia timu hii sioni weza wataweza. Viva vijana, viva! Viva kina mama, viva! Viva wazazi, viva! Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.